Hello, karibuni darasani. Mkononi nina Sweet Sensation, nywele mpya kabisa kutoka Darling Tanzania. Kama ni mgeni hakikisha umesubscribe. Leo tutakwenda kuisuka nywele yetu hii pendwa kabisa. Uzuri ni kwamba unaweza ukasuka nywele ya aina yoyote, iwe ni na dawa, haina dawa, ngumu, laini. Sweet Sensation kutoka Darling ni nzuri na inapendeza sana. Lakini hairstyle ambayo tutakwenda kuisuka sasa sisi tutaita natural crochet braids. Kwa na wewe unaweza ukapendekeza, au tunaita natural au sensation whatever. Kwa hiyo kama ni mgeni basi gel tunatumia gel ya kawaida tu, vyovyote. Kama una gel yote ambayo unapendelea, mradi uwe inalaza nywele vizuri, unaweza ukatumia. For me I can't share anything about gel kwa sababu bado anahitaji kwa mtu ambaye kama una gel zako nzuri unajiamini basi na unahitaji tuwe brand ambassador wako, basi tuandikie tu katika sehemu ya comment au wasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo unaziona katika screen, tuweze kwenda barabara kabisa. Okay? Mbele tutasuka kutumia uzi kwa sababu nywele yetu ni ya kucrochet, na ili tusimuumize mteja wetu tutaanza kusuka nywele ya uzi. Kama hautaweza kusuka staili hii ya uzi, suka tu mistari kawaida, lakini mistari yako isiwe midogo sana wala isiwe mikubwa sana, na ukisuka mbinjuo itapendeza zaidi. Okay, wakati naendelea kusuka nywele hii, naomba nikwambie kwamba kama ni mgeni hakikisha umesubscribe YouTube channel hii. Yapo mambo mengi mazuri ambayo utapaswa kujifunza kupitia YouTube channel yetu hii. Mbali na hapo, unapokwenda dukani basi mwambie nipatie Sweet Sensation mpya kabisa kutoka Darling Tanzania. Kwa hiyo unaposuka nywele hii na unahitaji kushare na sisi, basi tutumie picha au ukiwa umeshika cover lako la nywele yetu pendwa ambayo umeisuka kutoka Darling Tanzania. Okay, wakati naendelea kusuka nywele hii, naomba nikwambie kwa wewe ambao unatamani kujifunza katika chuo chetu, karibuni sana. Chuo kipo Tegeta Tanzania na ada yetu ni shilingi 300,000 kwa wale ambao mtasoma kozi ya kusuka pamoja na kupamba maharusi. Lakini 600,000 kwa wale ambao mtasoma kozi nzima, yani nikiwa namaanisha urembo kwa ujumla. Yes, kwa baada ya kusuka hapo tutaenda kucrochet nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Upande wa nyuma ni mistari tu kawaida, upande wa mbele tumesuka stitch ambazo ni za uzi. Utacrochet ile sehemu ambayo ina uwazi katikati. Hii haitomuumiza mteja. So ile unamsuka mteja sasa unamcrochet anaumia, hapana. Hairstyle hii ina nywele hii ina style nyingi sana za kusuka. Ni jinsi gani utakwenda kuzisuka basi endelea kuwa na sisi kupitia YouTube channel hii hapa. Tuendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Na unapo crochet uwe makini basi usimuumize mteja wako. Suka kwa umakini, usimuumize mteja wako jamani. Usikaze mistari sana. Unaona kwa mfano si upande wa nyuma ndio ambao utasuka mbinjuo. Maana mbinjuo ambao tumeusuka upande wa nyuma ndo kama hivyo nilikuwa namaanisha usuke. Ni jinsi gani ya kusuka nywele ya mkono tumekuwa pia tukiwafundisha mara kwa mara. Kwa hiyo hakikisha unapitia video za zamani, video ya mafunzo yale ya awali kama yalikupita, nikiwa namaanisha kama wewe ni mgeni au ndo umeifahamu YouTube channel hii hivi karibuni. Bali na hapo basi nikwambie chuo chetu kipo Tegeta Tanzania, tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Kwa wewe ambaye unatoka mkoani, hosteli zipo na hosteli zetu ni za kisasa zaidi. Yeah. Vile vile niwakumbushe tu kwa wale ambao ni mabinti unatamani kutumia fursa hii ya urembo, jamani, karibuni mjifunze na sisi. Imagine unasoma YouTube na unaelewa hivi, ukija live itakuwaje? Okay, let us go to the point. Baada hapo upande wa mbele tuta crochet selfie kawaida tu. Utachukua selfie yako uta crochet kwa sababu tunataka iwe ni natural. Yani braids yetu ya leo upande wa mbele ionekane ni natural, ionekane kama ni nywele za mteja wetu. Jinsi gani tuonekana natural? Lazima tuweke selfie ndogo ndogo upande wa mbele. Ndio maana nikamwambia tutaiita sweet natural crochet ya Sensation. Yes. So upande wa mbele lazima tuiweke iwe kama natural crochet, kitu kama hicho. Kwa lazima uweke nywele vidogo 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 vidogo. Kama utakuwa hauna selfie basi it's okay. Unaweza ukachambua nywele yako moja ya Sweet Sensation kisha utai crochet tu upande wa mbele kama hivi ambavyo sisi tumefanya siku hii ya leo. In case kama una chochote basi tuandike katika sehemu ya comment. Pia nizidi kukusisitiza usisite kuendelea kujifunza na sisi kwa sababu yapo mambo mengi ambayo unapaswa kujifunza kutoka kwetu sisi. Yeah. Pia I'm sorry kwa sababu tunasikia upepo mwingi. Unajua sasa hivi Dar es Salaam joto ni kali sana. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi tukae nje vitu kama hivi. Kwa hiyo I'm sorry kama unasikia ni kelele au upepo ambao haujazoea kila siku, video zinakuwa katika hali ya kutulia. Kwa tuzidi kuvumiliana, cha muhimu jamani, tujifunze na tuelewe kile ambacho tunajifunza.
And then baada hapo nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Kama hii ambayo unaona, mteja wangu mzuri kapendeza, kapendeza mno. Kwa wale ambao utatamani kusuka, karibuni sana. Pia nikusisitiza, hakikisha unanifollow TikTok ya Farida Othman 1, yani Farida Othman 1. Ingia tu TikTok kisha unifollow, tuendelee kujifunza pamoja. Kule nitakuwa na posti mengine mambo mengi mazuri zaidi, hususan katika sekta hii ya urembo. Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia TikTok Farida Othman 1. Yes, una chochote, una lolote, karibuni sana katika familia yetu ya Darling, tuzidi kusuka. Kama ambavyo unafahamu, Darling wanakuambia find your beauty with Darling Tanzania. Yes, huwezi kuwa mrembo kama haujawahi kutumia nywele yako pendwa kutoka Darling Tanzania. Yes, and this is our final look. Una chochote, una lolote, basi usisite kuniandikia katika sehemu ya comment. Kama kuna nywele nyingine unatamani kujifunza, pia usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Kwa wewe ambao unatamani kuja kujifunza, tunawakaribisha sana jamani kwa mafunzo ya uhakika, kwa sababu unapokuja kusoma kwetu, ajira ni swala la uhakika na ni no blah blah. Yes, and this is our final look. Mimi niseme asante kwa kuendelea kwa nasi. Usikose kunifollow Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman na TikTok nimekwambia ni Farida Othman 1. Vile vile namba zetu za simu ni kama ambazo umeziona katika screen hapo chini. Kwa unapokuja katika chuo chetu, basi nikuhakikishie utajua mambo mengi mazuri mazuri mno. Bye bye.